Mwaka huu tuna jambo la nini? Jambo la sensa linamuhusu kila mmoja. Wazazi wangu, mfahamu jambo moja. Tunapozungumzia sensa, tunazungumzia mgawanyo wa keki ya taifa. Keki ya taifa imewekwa mezani hivi. Hapa kuna mtu wa Makete, hapa kuna mtu wa Njombe, hapa kuna mtu wa Mwanza, hapa kuna mtu wa Shinyanga. Nchi nzima tumeizunguka, si ndio? Wanamuuliza kwanza mwenye watu wengi ni nani? Mwenye watu wengi anasimama. Wanamkatia kipande chake kikubwa, wanafanya nini? Wanampa. Mwenye watu wachache ni nani? Anasimama mtu wa Makete na watu wachache. Wanakata kwa kipande kadogo, wanafanya nini? Wanampa. Kwa hiyo kuhesabiwa kwenye sensa kuna kufanya hata kwenye miradi ya maendeleo upate fedha nyingi za maendeleo. Mimi mbunge kwenye mfuko wangu wa jimbo ninapokea milioni 36. Inawezekana ndo fedha ndogo zaidi. Kuna wenzangu wanapokea milioni 200, 300 kwa sababu yana watu wengi. Tungepokea milioni 200, 300 leo tungekuwa tumemaliza mambo mengi hapa kujenga. Ninawasihi, siku ya kuhesabiwa sensa, siku ya sensa, ule usiku wa kuamkia, watoto wetu kama wako Mbeya, mwite tumwambie njoo nyumbani uhesabiwe kwa nyumbani. Akihesabiwa mbali anawanufaisha walioko kule. Kwa sababu sensa sio kila mwaka, sensa inachukua miaka mingi, baada ya miaka 5 hadi 10 mingine, si ndio? Tunaomba sana kwa sensa tushiriki, ni zoezi zuri. Tujue tuko wangapi ili miradi ya maendeleo tupewe mingi. Sawa ndugu zangu? Makete ni kubwa kwa eneo. Watu wake wengi wachache wako Makete, wengi wako nje. Nenda Mbeya, nenda Tukuyu, nenda Dar es Salaam, huko kote wamejaa watu wa kutokea Makete. Tunawataka tuwaombe warudi nyumbani. Waje wahesabiwe wakiwa wapi? Nyumbani. Alafu baadaye waendelee na shughuli zao, ili sisi serikali ijue kwamba Makete kuna watu wengi.